We got Killer in the building, the Mix Killer. Kanashika kabisa bana kwenye speaker zako saizi. Unasikiliza saizi ni radio yetu 89.2, tuko live na maisha bana saizi. What we gonna do right now ni kucertify Nishapona, lakini countdown ndo kama tunaendelea nayo bana. So far so good, imepiga mpaka namba 10 ambayo umesikiliza Winnerman ya Shiduf. Namba 11 ilikuwa Picha ya Dazzle. Namba 12 ilikuwa Nobody Vibes ya Goritena. By the way, check the video kwenye channel yake ya YouTube. Namba 13 Mtoto Remix ya Gabiro na Fani Malili toka Kisumu. Namba 14 ilikuwa Mpaka Che ya Hash BK Mnyama. Namba 15 Maua Langlang ya Goritena bado. 16 Opati Ray Isabella. 17 Touch ya Mu Talent. Namba 18 leo ilikuwa Maria ya Ashtivo Mshaka. Namba 19 Mtukoma ya Duluti. Alafu namba 20 ulisikiliza Ndio Mwisho ya Kaleson, ambayo iko na story kubwa sana sababu ndio mwisho ya kwanza Uswazi Boy na Uswazi Family walikuwa pale kabisa bana wakaweka verse, lakini ndio mwisho ambayo inatoka na video ile verse kabisa bana ya Uswazi Family iko imeshushwa, so iko hivyo. Ni saa 7 bana saizi East African Time. What you gonna do right now ni ku cheki Nishapona ya Western Opati, Opati Resi Opose featuring Funny Classic. Funny iko wapi saizi mzee? Funny Classic.
Fani yuko tu around anapiga gig zake za dancing. Yeah.
Yeah. Ako kwa gigs bado.
Kwa gig za dancing.
Ana dance more than anafanya muziki, si ndio? Anapenda kudance, I know.
Sana.
Lakini ametoa mangoma, si ndio?
Ametoa ngoma kadhaa lakini mingi of late zimekuwa tu collabos.
Yeah. Yeah. Anakuwa featured sana.
Kwa featured sana.
You know what I'm saying? Nishapona ndo tunaongelea saizi. Of course a very good record, very biographical. Iko na vitu vyake. Waga na kucheki sana on YouTube, una share performance za hii ngoma kwenye machurches huko Nairobi, kwenye ma events huko Nairobi. Watu wanaichukuliaje, especially age ya baba zetu sasa wakisikiliza?
I think one good thing about your song ina cut across from ule mtoi mdogo to wale ambao wametuzidi umri, wazazi wetu.
Yeah. Yeah.
So wazazi wetu wanai accept sana kwa sababu they can really listen to the message.
Oh, yeah.
It's a direct message, si complicated. So Nishapona, I think ili capture tu kila mtu. It's a relatively a very understandable song kwa any age.
Yeah. Kwa any age ina cut across genre zote na nini.
Yeah.
Yashakauka vidonda amenitoa hata kwa koma.
Nishapona. Nishapona. Yeah.
Bana, sisi tumetolewa kwa koma mara mingi sana yani. Ama kila ni uongo. Sisi tumetolewa kwa koma mara mingi sana yani.
Yeah.
I don't know kama wanajeshi sisi ni wanajeshi.
Ukweli si ni hadi juzi tu.
Hadi jana mimi nimetolewa kwa koma bro, you know. Maelekezo ni mengi. Ngoma fulani safi sana.
Sana.
So what you gonna do size your party before tupige story kuhusu EP.
Yeah.
Nafikiri kwanza to let this iende, get out of the way kabisa bana, to certify, alafu ndo tupige ma story kibao kuhusu EP yako ambayo imetoka.
Yeah.
Bana, plaque ni kubwa sana, unajua barua fulani hivi basha. Unakumbuka barua ya Mungu?
Nakumbuka barua ya Mungu.
Unakumbuka barua ya Mungu? Sasa hii ni kubwa sana hii.
Yeah, barua ya Mungu ilileta watu wengi pamoja.
Yeah. Si ndio bana? Inabidi Mungu aandike barua tena.
Itabidi.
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 Ladies and gentlemen, what we doing saizi bana, mimi natoa kabisa bana plaque ya Opati Ray kwenye barua yake hapa. Imefika CK Avenue na imefika kabisa bana kwenye area code ambayo inafaa. Hii ni plaque ambayo inatoka kwa record yake ya Nishapona ambayo tulicertify few months ago, lakini mwana amekuwa busy sana Nairobi, ni msanii wa Nairobi siku hizi.
Yeah.
So akijipata Nakuru kidogo kwa shughuli kiasi waga anatokea mjengoni, tunapiga naye story. Hii ni single, label bado ni independent.
Kabisa.
Shout out to Jeremy by the way. Nilikuwa napanga hii shughuli yote, unajua kuna ile credit za video director pale. Record yenyewe ina video bado nikaweka Music Antimatter, video by Music Antimatter.
Kabisa itafaa hivyo juu sasa walifanya ile kitu, ule mtu alifanya ile kitu na hiyo story tutapiga baadaye.
Itafaa, eh? Yeah. Acha sasa hii iende kwa Opati Ray kabisa for the very first time mazee.
Nimeshukuru man.
Kitu fulani hivi.
Sasa I think from all the bloggers around town, ukianza kuandika story yangu anza na award winning.
Yeah, hiyo ni muhimu sana.
Ni very important.
Very very important, you know.
Nimeshukuru sana.
Yeah.
It was a long time coming.
Yeah.
Na tunashukuru sana kwa hii support kwa sababu mtu akiona, akiamka asubuhi aone hii kitu mahali, anajua there is something to work for.
Yeah. True story, true story.
Haiendi bure.
Yeah.
So hey, I mean, nice sana. Nadhani leo nitalala nayo vile tu Messi alilala na World Cup.
Yeah.
Nadhani leo niko na kitu ya kukumbatia.
Nafikiri kwenye speaker na kwenye kamera, hebu nataka uongee na Jeremy, nataka uongee na Funny Classic, something about the record.
Yeah. So kwa kamera ningependa kwanza kushukuru Jeremy kwa kukame out na kutoa Nishapona to make it alive, kwa sababu bila direction zake pia pale kwa recording pia hainge kutoka vile tulifaa itoke.
Yes sir. Yeah. Yeah. Yeah.
Pili ningependa pia kushukuru Funny Classic kwa kukubali for the first time kuingia na mimi kuingia kwa record tukitoka kama bado tuko mambo ya talanta na amani na everything.
For the first time.
So Funny ndo hii, mali imefika.
Yeah.
So hata yeye mahali yako azidi kutia bidii kwa sababu mbele kuzuri.
True story, yani.
Kabisa. Alafu pia mwisho ningependa tu pia kushukuru wale team Antimatters manze, wale fans ambao pia wametusupport. Nimeona mwingine amenisalimia kutoka Siaya nikiwa kwa gari, nikasema noma, sikujua. So it's big na nashukuru sana, na Mungu abariki kila njia ambao mahali kitu imetoka, abariki zaidi.
Yep. Ni kweli.
Yeah, next time tutakuwa tunaenda kwa red carpet kureceive hizi vitu.
Yeah man, true story. Afrima wanafungua nomination nafikiri end of this month ama early next month.
Yeah.
So inabidi tusababishe sana kwa hizo maengo.
Yeah.
Yaani mimi na wewe tukisubmit pale moja inabidi ichukuliwe, you know, check.
Nakumbuka ukiniambia siku ingine una ndoto siku fulani hatutakuwa tunakaa pamoja kwa sababu brand hazitaki.
Si ndio bwana? Sema ile brand so healthy ile.
Na tunaelekea huko.
True story man.
Kabisa.
Yo, sati imetoka, utacheki mapicha baadaye kwenye social media za Western Party ama za Anka Caleb Koyo ama za Mix Killer. Every month waga tuna certify ngoma moja. Ya kwanza ndio hiyo hapa bana, Nishapona. Lakini Dazzle pia on his way na timu yake kwa ajili ya ile plaque ya picha, you know what I'm saying. So what you gonna do right now, tupige Nishapona kidogo ilie, alafu turudi kwa Mix Killer for dakika kama 10 hivi za uninterrupted music, alafu tuendelee na countdown. Tukiendelea na countdown utasikiliza song number 9 ambayo itakuwa Zama ya Tefera, namba 8 Kolea Fazisia, namba 7 Kama Ikifika Ijinice, namba 6 itasikika Ushuhuda ya Fred Believe, alafu namba 5 utasikiliza Nitazoea Ronda Boy, namba 4 usikilize Petero ya Miracle Kevin. Kumbe Petero producer wako, si ndio?
Kabisa.
Amefanya kazi poa sana kwenye festival.
Kabisa, amefanya track zingine mbili za maana.
Yeah. Kevin made it.
Kevin made it.
Tusikilize Nishapona saizi bana, yashakauka vidonda.
Smartlink Records.
Funny Classic.